Bana, karibu tena kupitia Umoja TV. Jina langu naitwa Ray Drizzy na leo nimekutana na moja kati ya warembo ambao wanazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwanza atajitambulisha, alafu ndo tuendelee naye. Mambo shwari?
Poa, mambo. Shwari.
Unaitwa nani kwanza?
Husna Maulid.
Husna Maulid. Watu wamekujua kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram. Husna Maulid ni nani yani?
Ni video vixen, pia nafanya modeling. Nishawahi kushiriki Miss Tanzania, vile vile nilivaa taji la Miss Sinza 2011. Nilikuwa Miss Sinza, Miss Kinondoni, then ndo nikaingia final ya Miss Tanzania.
Okay.
Yes.
Na Husna, labda kitu gani ambacho kilimmotivate kuingia kwenye masuala ya mitindo, umoda, lakini pia hata kuwa Miss?
Kwa sababu napenda urembo kuanzia mdogo. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kama cha ndoto yangu. Yes.
Okay. Umeanza kuzungumziwa sana kwenye issue za Diamond na vitu kama hivyo, na umeonekana ukiwa unamposti sana Diamond kupitia kwenye page yako ya Instagram na vitu kama hivyo, lakini pia tu sio kumposti, stories nyingi zimekuwa zikitokea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana wewe na Diamond. Diamond unamfahamu vipi kwanza?
Diamond ni kama kaka yangu tu na hakuna kitu kingine chochote ambacho kinaendelea between mimi na yeye. Yeah. Kwa hizo habari nyingine labda kuzungumziwa na nini, sijui kwa sababu gani sasa hivi ndo wamekuwa wanaipa kipaumbele sana, kwa sababu mimi kama kumposti Diamond sijaanza jana wala juzi. Yes.
Na ni kwa sababu gani imekuwa ni kwa Diamond? Kwa sababu umeanza kumposti Diamond muda mrefu sana, hata kipindi yuko kwenye mahusiano mengine ambayo aliyokuwa nayo ya mwanzo kabisa kabla ya haya mengine kuweza kutokea. Kumekuwa kuna post nyingi ambazo unaweza kuwa unaziposti zina relate na masuala ya mahusiano.
Hapana, sijawahi kuposti posti ya aina yoyote ile ambayo ikionyesha kwamba Diamond ni mpenzi wangu ama kitu chochote kibaya kile. Hapana. Yeah.
Ulishawahi kukutana naye, kufanya naye kazi ama na vitu kama hivyo?
Ndiyo.
Kazi ipi ambayo uliwahi fanya naye?
Nishafanya video yake Yena Yena. Yeah, nimefanya Yena Yena sijui na nyimbo gani nyingine. Yeah.
Imekuwa tofauti sana. Mtu huwa akifanya kazi na msanii huwa ni kwenye kazi tu. Nikiangalia kwenye Instagram yako, kwenye bio, I mean kwenye DP umemweka pia Diamond. Huoni kama hii inaleta picha kuonyesha kwamba una mahusiano na Diamond na vitu kama hivyo?
Hapana, kwa sababu Diamond he celebrate. Kwa hiyo yani sijui hata ni explain vipi ili mtu aweze kuelewa, lakini kati yangu mimi naye hakuna mahusiano yote tofauti na mimi jinsi ninavyochukulia. Yeah.
Labda hii imekuja baada ya vitu vingi kutokea, kwa sababu nakumbuka kipindi cha nyuma ulikuwa una posti sana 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 kuhusiana na Diamond, lakini pia ulikuwa caption zako zilikuwa ni za utata kidogo. Caption zilikuwa zina, ukisoma hivi caption mwenyewe unashtuka, unaona mbona kama kuna kitu chochote ambacho kinaendelea hapa kati yenu.
Hapana, sijawahi kuposti caption ya aina yoyote ile ambayo ikafanya labda imfanye mtu aweze kufikiria labda mimi na Diamond tuko kwenye mahusiano. Sijawahi.
Moja ya posti ambayo hapa naiona ni tarehe 22 June ambayo ilikuwa ni siku ya wababa duniani, na uliandika Happy Father's Day na ulimposti Diamond.
Niliamua tu kuposti mwenyewe
Kwa nini uamue Happy Father's Day afu unamposti Diamond? Labda hata ungemposti babako, ama of course una mtoto, ungeposti hata baba wa mtoto.
kwa sababu vitu vya familia yangu sipendi viwepo mitandaoni. Yes, ndo maana
Kwa hiyo hii kitu ukaona tu bora uposti hii.
yeah, ndo nilijisikia nikaamua kuposti, ndo maana nikaposti.
Yaani ulijisikia tu out of nowhere.
Yeah, nilijisikia tu. Yes.
Okay. Niliona lakini ilikuwa ni comment ya mjuba mmoja alicomment, wewe naye unajishaua, lakini wewe pia ukamreply yule mtu, ukasema kwamba ukae ukijua kwamba nina mtoto wake na ndio maana hii post ilikuwepo hapa.
Kwa sababu watu wa Instagram wanapenda tu wajibu vile wanavyotaka yeye. Instagram mtu anataka kufundisha maisha, yani uishi anavyotaka yeye. Kwa hiyo sasa namjibu kwa sababu ametaka nimjibu. Kwa hiyo ukinijia kiujinga ujinga na mimi nitakuchukulia kiujinga ujinga, lakini ukija in good way na mimi nitakuchukulia kama ni mtu mzuri kwangu na hivyo. Lakini ukija kishari, ukija hivyo unavyoweza kuja na mimi nitakujibu vile vile unavyotaka mimi na wewe twende katika hizo nanili.
Unajua hapa najaribu kuangalia situation the way ilivyo na the way unavyonijibu, nakuja kugundua kabisa ile post ya Diamond Kuhusiana na masuala haya ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii yanazidi kuchukua hatamu. Ilikuwa nafikiri ni siku mbili nyuma, Diamond aliweka kwenye story yake na akaandika hivi: nashukuru sana kwa upendo mkubwa wa madada mbalimbali ambao unazidi kuongezeka siku hadi siku juu yangu. Na wathamini na nawapenda zaidi. Akaweka emoji ya kushukuru. Na tafadhali kama unajua hujawahi na wala hatuna mahusiano ya kimapenzi, usiseme tuna mahusiano, maana inakuwa haikai vyema. Na pia kibinadamu si sawa. Kwa mimi si sahihi, kwa mimi sasa hivi nianze kumtoa mtu ni shy mtandaoni. Nawapenda sana na nawashukuru support kubwa mnayonipa. Hashtag WCB for life. Majibu ambayo unayonipa hapa sasa hivi nayaona kabisa yanakaa humu kwenye hii caption ambayo Diamond ameiposti, kwa sababu kuna watu wengi sana ambao Diamond ameshawahi kufanya nao kazi na kuna watu wengi sana ambao inawezekana crush yao akawa ni Diamond, na sio ajabu mtu kuweza kusema. Na hii wewe kuposti kwenye mitandao ya kijamii definitely ilikuwa inaonyesha kabisa Husna labda huyu anaweza akawa ni crush wake, kama sio kuwa naye kwenye mahusiano, labda anaweza akawa ni asiri.
Hapana, ni crush wangu, lakini kwenye masuala ya mahusiano, yani sijawahi kuwa na mahusiano naye ya kimapenzi. Alafu hilo swala ambalo kwamba hiyo caption aliyoweka, mimi kiukweli kwanza haijaniumiza kwa sababu sijawahi kuexpose sehemu yote kwamba I'm dating him.
Niliona baada ya hii caption Diamond kuweza kuposti, unaye pia uliposti kitu, uliweka kama ki emoji. Unaweza kukikumbuka wewe mwenyewe kilikuwa kinaongelea nini?
Unajua sometimes mitandao ya kijamii ni sehemu ya kutolea pia stress za maisha, kama una stress za maisha, yani hauko sawa na nini. Kwa vile unavyoenda unakaa, kila mtu ana comment hivi, mtu anafanya hivi. Mimi kiukweli sometimes hata kama nina hasira, huwa napenda kuingia Instagram nakaa nasoma comments na nina relax kabisa. Kwa hiyo mimi Instagram ni sehemu moja ambayo kwamba inanifanya yani nakuwa siku yangu inaenda vizuri kiukweli, yani kutokana na changamoto na vitu ambavyo tunakutana navyo.
So there is anything between you na Diamond?
Hapana. Hamna.
Niliona pia ulimpost Esma, lakini pia caption ya Esma ilikuwa ni caption fulani hivi pia ya utata.
Hapana, Esma ni dadangu, unaweza ukaangalia hata kwenye hiyo caption.
Okay.
Ya, namchukulia kama dadangu na ni kwa sababu amenizidi age ndio maana pia hata kwenye caption ukisoma hapo. Si yani mimi nashangaa kwa nini issue ya Diamond sasa hivi imekuja kutrending kwamba mimi na yeye tuna vitu kama hivyo vinavyoendelea kiukweli, lakini mimi sijawahi kupost hicho kitu kwa nia mbaya ya aina yoyote ile. Na sijaanza labda kusupport kazi za WCB jana wala juzi.
Yeah.
Lakini nashindwa kuelewa kwamba yani kwa sababu gani sasa hivi ndio imekuja kutrend sana, yani mpaka sasa hivi hata mwenyewe sipati majibu.
Uko kwenye mahusiano labda?
No, mimi siko kwenye mahusiano.
Hauko kwenye mahusiano?
Siko kwenye mahusiano kabisa na wala sihitaji mahusiano.
Kabisa kabisa. Kwa nini?
Basi tu kwa sasa hivi nahitaji kupangilia vitu vyangu vizuri kwa sababu always mahusiano kuna mengine yanakuwa yana furaha, yanaweza kukufanya vile unavyotaka ukafikia yale malengo. Pia sometimes mahusiano yanakufanya kwamba vitu vyako vinaweza kurudi sana nyuma.
Diamond ni crush wako kwenye engo ipi?
Nampenda tu jinsi alivyo, kazi zake na kila kitu. Yes.
In any ways labda akija anataka mahusiano na Husna, kuna possibility yoyote?
Hapana, siwezi kudate naye.
Why?
No, yani siwezi tu kudate naye kwa sababu kwa sasa hivi sihitaji mahusiano ya aina yoyote ile.
Ni crush wako ameniambia mwanzo.
Yeah, ni crush wangu. Sawa, ni crush wangu, lakini sio kwamba atokee saa hizi ananiambia kwamba anataka kuwa na mimi katika mahusiano kwamba nikakubali. Hapana. Yeah, hajakizi vigezo vya mwanaume ninayehitaji kuwa naye.
Okay, hapo ndo tunataka hivyo vigezo. Labda ni vigezo gani ambavyo Husna anavihitaji kwa mwanaume ambaye anaweza kuwa perfect kuweza kuishi naye?
Nahitaji mwanaume gentleman anayejua nini thamani ya mwanamke, anayeweza kumthamini mwanamke, kumtambua, kumsapoti kwa namna moja ama nyingine na vitu kama hivyo. Yes.
Kwa engo hiyo Diamond sio gentleman kwa hivyo vitu ambavyo unavihitaji.
Kuna vitu hajavikizi, kwa hiyo sidhani kama.
Kama labda tu tufafanulie kidogo tu a little bit.
Hapana, siwezi kuliongelea hilo swala. Next time nitaliongelea kweli.
Unajua Tanzania tumeshakuwa ni watu fulani ambao ukiexpose vitu kwenye mitandao ya kijamii kama havina ukweli basi vinakuja. Ama inawezekana Husna ni kweli alikuwa na mahusiano na Diamond, japo kwa sababu tu wao wana power, wana nguvu kubwa, labda unaweza kumchafua. Yaani leo hii atokee tu Husna from nowhere Alafu nakuja kusemekana na date na mtu kama Diamond kwa sababu Diamond tumeshazoea na date na mastaa wenzie wakubwa na vitu kama hivyo, watu ambao wanafahamika. Labda walivyoona unaposti sana kwenye mitandao ya kijamii alafu yeye mwenyewe alikuwa hahitaji, labda kuna kibiti fulani hivi alikupiga akakwambia kama unahitaji kuwa na mimi you better stay silence.
Hapana.